Habari, hujambo, karibu tena katika YouTube chaneli yangu. Kama kawaida, it's your favorite girl Farida. Mimi jina langu ni Farida Othman, lakini pia leo nitakwenda kufundisha namna ya kucontour na kuhighlight sura yangu. So nitakachokifanya, nitaanza kwa kuapply primer yangu. So ni primer ambayo itanifanya niwe na muonekano mzuri na itasaidia makeup yangu itakaa kwa muda mrefu. Na wale ambao watakuwa wamepitwa somo la primer, please hakikisha una subscribe YouTube channel hii ili upate kujifunza vitu vingi vizuri zaidi. Na if you like this video, please comment ili tuweze kwenda sawa. Lakini nita blend primer yangu vizuri ili inifanye niwe na muonekano mzuri. Na primer ni msingi wa makeup. Kwa nita blend blend vizuri, nasambaza kwa kutumia mikono yangu. Kwa hiyo baada ya primer, leo nitakwenda kutumia True Match Foundation ambayo ni foundation ambayo inaendana na rangi yangu, the best foundation. Kwa hiyo nitai blend kwa kutumia brush yangu vizuri. Na wakati una apply foundation yako, please hakikisha unapaka foundation kulingana na rangi yako. Kama ni mweupe, hakikisha unatumia foundation nyeupe, lakini pia kama ni black, hakikisha unatumia foundation ambayo ni black kuendana na rangi yako. Na mimi nilotumia hapa ni rangi yangu kama unavyoona, inanipa muonekano mzuri kabisa. Yes, nita blend vizuri foundation yangu. Na hakikisha foundation unasambaza uso, sehemu zote za uso iweze kufika vizuri. Lakini pia kwa mahitaji ya foundation kama hii unaweza ukaipata kwetu, unaweza ukatupigia simu au ukatuma message WhatsApp kupitia namba za simu zifuatazo ambazo ni 0657292650. Nitarudia tena 0657292650. Wakati huo naendelea kublend foundation yangu na isambaza vizuri ili nipe muonekano mzuri. Kwa unapo apply foundation yako, please hakikisha una blend vizuri foundation ili iweze kukaa sawa. Isambaze tu vizuri, usiwe na haraka. Taratibu kabisa. Blend, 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 blend. Wakati naendelea kusambaza foundation yangu, nikukumbushe tu unaweza ukaendelea kunifuatilia katika mitandao ya kijamii nikizungumzia Instagram, Facebook pamoja na WhatsApp. Lakini pia Facebook utanipata at Farida Othman, lakini Instagram ni Farida Makeup Artist. If you like this video, please make sure una comment. Kwa nitaendelea kublend foundation yangu vizuri. Kama unavyoona foundation yangu inalingana na mikono yangu. Unaona rangi ya mkono ndio rangi ya uso. Kwa hiyo make sure foundation unayopaka, unayoitumia imatch, yani rangi ziendane. Sio upake foundation nyeupe unakuta uso ni mweupe lakini shingo inakuwa nyeusi au mikono inakuwa meusi. Hapana. Make sure unapaka foundation ambayo inalingana na rangi yako. Naendelea ku blend foundation yangu taratibu tu. Blend, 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 blend. Sambaza foundation yako vizuri kabisa. Kwa nitaendelea kuisambaza foundation yangu vizuri. Nitaendelea kuisambaza foundation yangu vizuri. Lakini pia katika next video nitakwenda kufundisha namna gani nimechora wanja wangu. Wanja wangu wa lulu ambao ni design ya mkeka, wengi wanaita mkeka style. Jinsi nimeusketch mpaka ukatokea kama una mawimbi mawimbi katika upande wa mbele.
Kwa hiyo bado naendelea kublend foundation yangu vizuri kabisa. Blend, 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 blend your foundation well, sababu foundation, tunaposema foundation, foundation ndo msingi, foundation ndo it's just like tungekuwa tunajenga nyumba basi tungesema foundation ndo msingi, yani ule msingi wa mwanzo. Yani unapokosea foundation basi hata makeup yako haitokaa vizuri, lakini foundation yako inapokaa vizuri hata makeup yako, end of the day makeup yako inakuwa imekaa vizuri. Kwa hiyo naendelea ku blend foundation yangu vizuri kabisa. Kwa baada ya foundation tutakwenda ku highlight, kwa sababu nilikwambia leo video hii ya leo dhumuni lake ni ku contour na ku highlight. Mimi nitatumia contour kit ambayo ni ya Morphe product. Product hii pia unaweza kuipata kwetu kwa shilingi 10,000 tu. Morphe nita highlight sehemu za mashavuni, kwenye mshipi wa pua, lakini juu ya mdomo na chini ya kidevu. Ndio sehemu ambazo nitakwenda ku highlight. Kwa baada ya hapo nita blend vizuri highlighter yangu ili ikae vizuri, ili nipe muonekano mzuri. Ya kwanza tumia blender yangu, nita blend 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 blend. So sambaza vizuri kabisa. Kwa nitasambaza, sambaza vizuri vizuri vizuri. Blend, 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 blend. Kaendelea kuisambaza. Blend, blend, blend. Yeah, unapo blend hakikisha una blend yani mpaka ikae kulingana na rangi yako, lakini pia upande kabisa kwa chini nita highlight kwenye sura yangu ili baadaye niwe na muonekano mzuri. Na sio lazima upande wa chini ku highlight, lakini napenda ku highlight. Kwa hiyo unaweza pia uka take note. Kwa blend, sambaza vizuri kabisa. Lakini baada hapo tutakwenda ku contour. Nitatumia sehemu ambayo ni black one, yes, hiyo hapo. Nita contour kwenye mshipi wa pua, pembeni ya mshipi wa pua, lakini pia pembeni ya mashavu yangu kama unavyoona kidogo kabisa. This is how I contour and highlighting my face. Yeah, nita blend. Endelea ku blend vizuri. Kwa hiyo baada ya ku contour, nitacontour na kwenye mshipi wa pua, lakini baada ya hapo nitakwenda kutumia setting powder. Today I'm going to using banana powder ambayo nitapaka zile sehemu ambazo nili highlight. Kwa kama unakumbuka sehemu tulizo highlight ni kwenye mashavu, chini ya kidevu, kwenye mshipi wa pua. Kwa ndio zile sehemu ambazo tutaenda kupaka banana powder. Tunatumia kuita setting powder. Ya, kama unavyoona pua yangu kabisa inaonekana tayari imejichonga. Yeah. This is how I contour my face. Kwa nitatumia Banana powder hapo nitapaka kwenye mshipa pua. Tumia kisponchi hicho. Nitapaka. Kwa nitapaka zile sehemu nilizo highlight hapo, napaka banana powder. Lakini pia zipo nyingi. Unaweza pia banana powder unaweza ukaipata kwetu kwa bei nafuu zaidi, na products zote ambazo tunatumia hapa tayari tumesha kuwekea katika beauty bar yetu, unaweza ukaipata kwa bei rahisi kabisa na bei nafuu. We empower woman. We tupo kwa ajili yako, lakini pia nikukumbushe hii ni channel namba 1 Afrika Mashariki ambao unaweza ukajifunza makeup kwa lugha ya Kiswahili, nikiwa namaanisha ile lugha ya taifa ya Tanzania. So please hakikisha una subscribe YouTube channel hii ili tuweze kwenda sawa, lakini pia unaweza ukaalika wengi zaidi au ukashare, ukacomment, ukalike ili kushow love. Lakini pia baada hapo nitaiblend poda yangu, nitaisambaza poda yangu vizuri. Baada ya kuisambaza poda yangu nitakwenda kutumia powder ambayo tunaita finishing powder. Nitakwenda kutumia poda ya MAC ambayo nitaenda kuapply uso mzima. Poda hii ndio itakuwa finishing powder yangu, na kama ni mweusi utatumia poda nyeusi, lakini pia kama ni mweupe utakwenda kutumia poda nyeupe. Mimi nikukumbushe tu, jina langu ni Farida Othman. Endelea kuwa nami katika YouTube channel hii ili upate kujifunza vitu vingi, ni kuzungumzia urembo, lifestyle vile vile na kujipodoa, bila kusahau kuna kishi vilemba na kufunga malemba. Yes, I'm going to use MAC powder. Kwa nitaipaka uso mzima. Kwa nitasambaza poda yangu vizuri, lakini pia baada ya poda nitakwenda kuapply lipstick yangu. Lipstick nitatumia tu za kawaida. Nitakuonyesha jinsi natumia na nile lipstick yangu vizuri. Lakini kwa wale ambao hamja subscribe, please nakuomba usubscribe YouTube channel yangu, kwa sababu utaendelea kujifunza vitu vingi vizuri kuhusiana na urembo. Kwa nasambaza vizuri poda yangu, napaka sehemu zote, hakikisha napaka sehemu zote ili usije ukapaka sehemu nyingine umepaka sehemu nyingine hujapaka. Hapana. Just relax and go slowly. Yeah. Baada ya kuapply poda yangu, na huu ndio muonekano wangu. Kwa nitasambaza poda yangu vizuri kabisa. Kwa baada hapo nitakwenda apply lipstick yangu.
Kwa hiyo nitachukua setting powder yangu nitapaka pembeni kidogo ya mshipi wa pua ili kucontour pua yangu. Na poda natumia iko dark kidogo na rangi yangu. Nitapaka na pembeni ya mashavu kule sehemu ambazo nilicontour. Kwa baada hapo nitapulizia finishing spray yangu usoni. Itanisaidia makeup yangu itakaa muda mrefu. Nitaspray uso wangu vizuri. Baada hapo nitapaka lipstick. Nita apply lipstick yangu vizuri kama unavyoona. Upande wa katikati nitatumia lipstick rangi nyingine, nitatumia lipstick ya pinki. Kwa hiyo nitapaka sehemu ambayo sijafikisha lipstick ya purple. Baada hapo lipstick yangu itakuwa imekamilika. Kwa baada ya lipstick nita highlight, nitatumia highlighter yangu, nita highlight sehemu za mashavuni na kwenye mshipi wa pua.
Nita highlight na kwenye mashavu. Nitasambaza vizuri kwenye mshipi wa pua ili kuiweka highlighter yangu ikae vizuri. Sambaza, nitatumia tu kidole kusambaza. Nitatumia kidole kusambaza vizuri kabisa. Nitarudia tena contour powder yangu. Yeah, na huu ndo utakuwa mwonekano wetu wa mwisho. This is how I contour and highlighting my face. Nikukumbushe tu mimi jina langu ni Farida Othman. Lakini pia usisite kunifuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook Farida Othman. Please nakusi endelea kuwa nami, endelea kusubscribe YouTube channel yangu, lakini pia usisahau kulike na kushare na kucomment. Bye bye guys, and I love you so much. Bye.